Hujambo na karibu World Sports 14, tuangazie taarifa za michezo zinazogonga vichwa vya habari duniani kwa sasa. Kombe la Dunia toleo la 2026 limefikia hatua ya kihistoria baada ya mabingwa wawili wa soka barani Ulaya, timu za Ufaransa na Hispania, kukutana katika mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo. Pambano hilo linatarajiwa kuwa moja ya michezo mikubwa zaidi katika mashindano haya kutokana na ubora, historia na majina makubwa yanayounda vikosi vya timu hizi mbili. Mchezo huo utapigwa leo usiku katika uwanja wa AT&T uliopo katika jiji la Arlington, Texas nchini Marekani. Uwanja huo ambao ni miongoni mwa viwanja vikubwa na vya kisasa duniani unatarajiwa kushuhudia mashabiki kutoka mataifa mbalimbali wakishuhudia vita ya kutafuta nafasi ya kucheza mchezo wa fainali ya Kombe la Dunia 2026. Ufaransa imefika hatua hii baada ya kuendelea kuonyesha ubora wake katika michuano hiyo. Katika mchezo wa robo fainali, kikosi hicho kiliondoa Morocco kwa ushindi wa mabao 2-0, matokeo yaliyowezesha kufuzu kutinga hatua nusu fainali na kuendelea na matumaini ya kutwaa taji la tatu la dunia katika historia yake. Kwa upande wa Hispania, safari yake kuelekea hatua hii imekuja baada ya kupata ushindi dhidi ya Ubelgiji katika mchezo wa robo fainali. Mabingwa hao wa dunia wa mwaka 2010 waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 katika mchezo mkali uliokuwa ushindani mkubwa, hivyo kujihakikishia nafasi ya kupambana na Ufaransa katika hatua ambayo kila kosa linaweza kuwa gharama kubwa. Kwa upande wa historia ya Kombe la Dunia, Ufaransa ni moja ya mataifa yenye mafanikio makubwa baada ya kutoa ubingwa huo mara mbili, mwaka 1998 ilipokuwa mwenyeji wa michuano hiyo na mwaka 2018 nchini Urusi. Pia imewahi kufikia hatua fainali kwa mwaka 2006 na mwaka 2022, jambo linaloonyesha uzoefu mkubwa wa taifa hilo katika hatua za juu za mashindano hayo. Hispania nayo ina historia kubwa katika michuano hiyo baada ya kushinda Kombe la Dunia kwa mara ya kwanza mwaka 2010 huko nchini Afrika Kusini. Ushindi huo uliifanya Hispania kuingia katika orodha ya mataifa machache ya Ulaya yaliyowahi kutoa taji hilo, huku ikijulikana kwa mfumo wake wa uchezaji unaosisitiza umiliki wa mpira na pasi kwa wingi. Katika historia ya Kombe la Dunia, Ufaransa na Hispania zimekutana mara moja pekee. Mchezo huo ulikuwa katika hatua ya 16 bora ya Kombe la Dunia la mwaka 2006 nchini Ujerumani, ambapo Ufaransa iliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Hispania na kuendelea na safari yake hadi kufikia fainali ya mashindano hayo. Kuelekea mchezo huu, Ufaransa itaingia uwanjani ikiwa na mtindo wake unaochanganya nguvu, kasi na uwezo mkubwa wa kutumia nafasi chache za kufunga. Hispania kwa upande wake inategemea zaidi falsafa yake ya kumiliki mpira, kujenga mashambulizi kupitia viungo na kutumia kasi ya vijana wake katika eneo la ushambuliaji. Uwezo wake wa kudhibiti mchezo kupitia pasi nyingi unaweza kuwa silaha kubwa dhidi ya Ufaransa, lakini inahitaji kuwa makini na mashambulizi ya kushtukiza wapinzani wake. Kwa mtazamo wa kiufundi, mchezo huu unaweza kuwa wa ushindani mkubwa ambapo Hispania inaweza kuwa na muda mwingi wa kumiliki mpira huku Ufaransa ikitafuta kutumia nafasi za mashambulizi ya haraka. Timu itakayokuwa na utulivu mkubwa, nidhamu ya mchezo na kutumia nafasi zake vizuri ndio itakuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Dunia ya soka inasubiri kuona ni nani atakayepata tiketi ya kwanza kuelekea mchezo wa fainali ya Kombe la Dunia 2026. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari zaidi za michezo, tafadhali endelea kufuatilia World Sports 14. Kwa heri.